Laana ya mama.
Dora,
Abe.
nimekuita hapa lengo nikuulize. Vipi kazi niliyokupatia kumchunguza mke wangu pamoja na shangazi imeishia wapi?
Bosi, mimi sijui chochote.
Hebu kuwa mkweli Dora, huna lolote unalolifahamu kuhusu uchizi wa mama yangu na kuhusu maisha ya shangazi na mke wangu ndani ya hii nyumba? Hebu jaribu kuniangalia, kweli hunidanganyi chochote?
Ndiyo, mimi sikudanganyi.
Sasa mwanangu, nimekaa na Dola hapa leo tunapiga stori. Dola amenikoromea. Amenikoromea vibaya mno. Mwanangu, Dola amenikoromea leo hapa. Tulikuwa tunakaa hapa tunapiga stori. Amenikoromea, ameniambia siri yetu mimi na wewe imeshajulikana. Ina maana mwanangu, wewe kumbe snitch eh? Siri yetu mimi na wewe yeye amejuaje?
Bosi, ukweli ulioko hapa kuhusiana na mama yako kuwa chizi, sababu kubwa ni mke wako.
Wewe.
Maskini ya Mungu, dawa gani aliyoonyesha bibi? Mbona dawa sahihi anayotaka kuonyesha ni hii hapa. Ina maana wanataka kumuua? Jamani, mi nifanyeje? Nimpe dawa hii au nisimpe? Endapo nikimpa akapata tatizo, si nitapata kesi mimi? Ee Mwenyezi Mungu, naomba msaidie bibi yangu.
Ulichokiona pale kiishie pale pale, la sivyo nitakuua. Jifunze kufunga mdomo, la sivyo mdomo wako utakuponza. Dola! We Dola! Bibi yako amekula?
Bado.
Bado. Sasa unasubiri nini hadi sasa hivi? Hem, kamwite huko. Unaenda wapi? Eh? Umeona kelele mtoto wewe? Ya kwako anakushinda, mkaoshe vyombo kule.
Kwanza ya kuhusu.
Toka. Umbea
Shangazi yangu wewe kiboko. Yaani wewe nimekuvulia kofia na gauni.
Yule
Mbaya huyu sio kanipenda nani?
Ina maana mchokozi ndiyo chanzo cha mama yangu kuwa chizi.
Nikisema nikwambie yote nitakudanganya. Mambo mengi anayoyafanya mke wako. Na mimi kuwa hapa ni kwa sababu yako wewe. Hebu muulize yeye, atakupa ukweli uliopo wazi. Na vile vile shangazi yako anahusika.
Hii siri unaifahamu kwa muda mrefu, unashindwa kuniambia. Okay. Thank you. Nashukuru. Sawa. Umesubiria mama yangu ashaumia, tunakuja kuniambia. Okay. Thank you. Mungu akusaidie. Kazi nzuri. Umefanya vizuri, umefanya vizuri. Yaani umefanya vizuri.
Huu sasa ni muda wa mimi kutoroka, kwa maana nishaanzisha vita. Endapo akinijua kama mimi ndo niliyosema, nitapewa sumu. Ee Mungu nisaidie nitoke salama.
Michael. Kwa ndugu yangu umeajiriwa kwenye kitengo cha mawasiliano? Mimi muda wote nakupigia unatumika, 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 maana yake ni nini?
Sorry bro. Kuna mgonjwa nilikuwa naongea naye hapa na changamoto fulani ndio nilikuwa namsikiliza hapo sasa. Niambie bro, kuna tatizo? Uko sawa?
Uko wapi?
Nipo nyumbani hapa.
Samahani, dakika hizi hizi nakuagizia pikipiki ije kufuata hapo.
Au basi sawa bro.
Okay. Sasa hivi dakika hizi hizi uje nyumbani hapo.
Haya poa, najiandaa. Ndio.
Sio jiandae, nakuagizia pikipiki akufuate nyumbani kwako.
Haya kaka, sawa, hamna shida.
Okay. Mustafa, unapafahamu kwa Michael?
Michael yupi?
Doctor.
Sijapapata bado.
Hapa mwanzo wa lami hapa.
Sasa mwanzo wa lami kubwa sasa maeneo gani?
Okay, okay. Justin. Uko wapi?
Nipo nyumbani hapa.
Justin, huu ni muda wa kazi, wewe unakaaje nyumbani? Umelala?
Sina vichwa babu, sasa namna gani kazi sina vichwa.
Okay, sikia, unapafahamu kwa Michael, Dr. Michael?
Yule daktari yule wa pale Israel. Napaelewa, nipangie.
Hebu nenda mfuate chapo umlete nyumbani kwangu hapo. Sasa hivi.
Haya poa poa.
Sasa hivi basi wai.
Baridi.
Mbona ghafla brother, ni usalama kweli? Umenipigia simu afu umepanic. Hmm?
Michael. Najua nimekosea sana. Naomba nisamehe.
It's okay. Na Sijaelewa msamaha gani kwa sababu haujanitukana alafu au kwa sababu umenipigia simu umepanic. Msamaha nini kipo nyuma ya pazia? Msamaha nini? Mbona kama afu unaonekana unalia hapo?
Michael,
What's wrong bro?
msamaha wangu ni dhidi ya kubishana na ukweli uliokuwa ukinielezea. Siku unanipa update za mama yangu dhidi ya familia yangu, nilikuchukia, nikakudhalilisha na nikakutukana, vile vile nikakufukuza nyumbani kwangu. Lakini sikuelewa kabisa kama wewe ndo mtetezi unayejua ukweli wa familia yangu.
Haujanitukana alafu au kwa sababu umenipigia simu umepanic.
Pwashumu, mwanamke nilimpenda kwa dhati, nilimwamini angekuwa msaada, nguzo imara katika nyumba yangu, lakini ananifanyia ukatili huu. Niambie, mama yangu yuko wapi? Mama yangu ana nini? Kosa la mama ni nini?
Pole sana brother. Lakini mimi nakupa hongera kwa sababu umetambua hilo. Mamako ni mamangu pia, na mimi niliumia sana kuona kwamba yani muhusika ni mtu ambaye anapatikana kwenye nyumba yako bro. Hiyo ni hatua moja ya kutatua tatizo. Yaani kama umefuatilia mpaka sijajua umejuaje, lakini kama umefuatilia umetambua kama mkeo ndo anahusika, mimi nakupa hongera kwa sababu hutakiwi kukaa kimya. Watu wengi sana wazazi wao wananyanyaswa, alafu wanakaa kimya. Why you stay quiet? Mama anaumia. So hongera bro.
Kelea nini? Tayari mama yangu anaumia.
Hongera kwa sababu mwanzo wa wewe kujua ndo mwanzo wa kusolve matatizo kaka. Kwa sababu kikulacho kinguoni mwako. Ni ngumu sana kuamini na kutambua kuwa adui ni mtu wa ndani kwako. Watu wengi huwa hawaamini. Sasa wewe mpaka umefikia hatua umeamini, wewe ni mtu jasiri sana. Watu wengi huwa hawaamini. Inakuwaje unamwamini mkeo ndo amesababisha? Manake umepiga hatua katika kufanya utafiti. Congratulations bro. Acha kulia. Tuungane pamoja tumpambanie mama bro. Calm down brother. Unasikia kapipi? Sikiliza bro. Give me your hand. Fanya hivi. Sikiliza bro. Nisikilize. Unasikia brother?
Michael.
Tuungane tumpambanie mama. Calm down. Kulia hakusaidii bro. Tumezaliwa kupambana. Ndio maana mimi nilichukua hatua yoyote ile bila kujali inakuwaje. Kwa sababu mimi naamini msaada pekee unatoka kwa Mungu, na Mungu anaweza kumtumia hata kichaa kusaidia wewe matatizo yako. Kwa hivyo bro, relax. Tuungane tukamfuatilie mama, tukishampata basi tutakuwa tumemaliza matatizo. Najua waliofanya hivi wanataka wampoteze kabisa kabla hatujampata. Kwa hiyo tuwahi sana. Tena ingewezekana hata muda huu tungekwenda kumtafuta.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sawa brother. Tuko pamoja.
Sawa. Sawa.
Okay, mimi naondoka. Sawa.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya, macho na fumba, sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lindoni nagopa unayofanya, macho na fumba, sijitamani. Oh, oh. Yeah.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.